Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi mwana Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine. Ni kushukuru kwa dhati wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe tafadhali subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Msanii wa Bongo Flava Alikiba yupo kwenye skendo nzito baada ya kuibuka kwa mwanadada aitwaye The Tanzanian Lioness ambaye ndio jina analotumia kwa Instagram na mitandao mingine ya kijamii, kuibuka na kudai kwamba ameumizwa sana kimapenzi na msanii Alikiba. Huyu ni mwanadada ambaye kwa kweli alikuwa hana jina kubwa kivile, lakini nowadays amekuwa famous sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya watu kuanza kumzungumzia, pages mbalimbali kupost interview yake ambayo alifanya siku ya juzi kwenye kipindi cha Lavidavi cha Diva pale Wasafi TV. Mwanadada huyu aliibuka na madai mazito ya kumtuhumu Alikiba kwamba amemchezea na mwisho siku akamwacha. Sasa anasema ni bora angemwacha kivingine, lakini alimstukiza sana, yani alimwacha kwa kumstukiza, kitu ambacho kilimpa maumivu makali sana. Mwanadada huyu alijikuta akimwaga machozi pia kipindi akiwa live kwenye Wasafi TV akiwa anazungumzia hilo swala la mahusiano yake na Alikiba. Hii inaonyesha ni kwamba dada huyu alimpenda sana King, lakini kidesign ndo kama hivyo story zake anavyozieleza. Sasa Alikiba hajaongea chochote juu ya haya ambayo yameibuka dhidi yake, lakini tunasubiri tuone, je, atazungumza nini kama haya yataendelea, kwa sababu Gigi alifanya hivi hivi. Kama una kumbukumbu nzuri nadhani Gigi alikuwa na tabia za kusema mara kwa mara kwenye vipindi mbalimbali za interviews kudai kwamba ametoka kimahusiano na Alikiba na mwisho wa siku Alikiba alimwacha, na hivyo amekuwa akimfikiria mara kwa mara kwa kuwa ndo mwanamume wake wa kwanza. Sasa baada ya The Tanzanian Lioness kudai kwamba Alikiba alimwacha na kusema kwamba aliingia naye kwenye mahusiano kipindi akiwa anajitafuta. Unajua huyu mwanadada ni video vixen na hata hivyo amehusika kwenye video ya Marioo na Tommy Flavour, Lakini pia amefanya video nyingi, amehusika kwenye video za Harmonize na video zingine kaza wa kaza za wasanii wakubwa Bongo Flava. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye yuko vizuri kwa kweli. Sasa baada ya kuzungumza hivyo kupitia Lavidavi ya Diva the Boss pale Wasafi TV, watu mbalimbali walimshambulia kwenye mitandao, wengine wakidai kwamba anatafuta kiki kupitia msanii Alikiba. Mashabiki walichukizwa na kitendo cha mazungumzo yake kwenye kipindi kile, na wengine wakadai kwamba kidesign ni kama anataka tu kumchafua Alikiba. Mwanadada huyu anasema alikaa kwenye mahusiano na Alikiba kwa muda, na baada ya Alikiba kwenda Kenya na kurudi Tanzania ndipo alipomuomba waachane kwa madai ya kwamba mkewe hafurahii kile kinachoendelea. Yani mke wa Alikiba Amina hafurahishwi na mambo ya Alikiba kuwa na wanawake wengine. Kwa hiyo Alikiba akamwomba huyu mwanadada kwamba wanatakiwa waachane, hayo mahusiano yaishe mara moja, kitu ambacho kwake yeye kilimuumiza sana. Sasa baada ya kusukamwa na baada ya watu kuwa wakimtukana, wengine wakimlaumu kwenye mitandao ya kijamii, ameona isiwe kesi, aweze kushare ushahidi wake, na ametoa baadhi ya picha na video. Hii hapa ni picha inayomuonyesha akiwa kitandani na Alikiba. Yeye amedai huyu ni Alikiba. Sasa nadhani wewe unaiona hii picha vizuri, unaweza ukazoom hapo, kama unaweza ukapiga screenshot, unaweza kuzoom hiyo picha vizuri, ili na wewe pia uniwekee comment yako hapo kwenye sema comment kwa kunieleza, je, wewe unamjua vizuri Alikiba, unadhani kweli huyu ni King Kiba kwenye hii picha au ndo katuchoresha? Lakini yeye ameweka wazi kwamba hizi ni picha ambazo amepiga na Alikiba wakiwa kitandani bwana, wakiwa wamelala, wakiwa kwenye mambo yao. Alipiga picha hii na nadhani hapa mfalme mtu mzima alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Kwa hiyo aliamua yeye kushare hiyo kama ushahidi wa wale ambao wanasema anatafuta kiki. Lakini hakuishia hapo, alishare videos zingine zikimuonesha akiwa na Alikiba. I don't know if hapa ni nyumbani kwa Alikiba au ni wapi, lakini alishare hizi video zingine ambazo zinamuonesha akiwa amejilaza na Alikiba yuko mbele yake hapo kama unavyoona, lakini kuna ndugu yake mwingine Alikiba anaonekana nyuma hali akipenyeza. Sasa sijui yalikuwa ni mazingira gani, lakini ameanza na kujishoot mwenyewe kamera ya mbele, alafu baadaye akatugeuzia kamera ya nyuma ili tuone kweli kwamba aliyekuwa naye hapo ni Alikiba. So hayo ni mambo mawili katika masuala ya kuhakikisha anaweka sawa juu ya wale ambao wanadai kwamba yeye kama the Tanzanian Lioness yani Simba jike wa Tanzania, kwamba anaongopa juu ya story anazodai kwamba Alikiba amemuumiza kimapenzi. Wale wanaodai kwamba yeye anatafuta kiki ni uongo, wajue kwamba sio uongo, ni kweli. Kwa hiyo ameshare hiyo picha, baada ya kushare picha akashare hiyo video pia. Baada ya kushare hiyo video tena, kuna maneno ambayo aliandika hapa. Ameandika hivi: mtu ambaye ni kioo cha jamii anategemewa kushika mikono wenzake, anatakiwa kuchukua nafasi yake seriously na sio kuchukua nafasi hiyo kwa kujipatia wanawake. Ndani ya miaka 20 kwenye industry ya Bongo Flava, mimi ni mwanamke mmoja pekee ambaye nimeongea, lakini amefanya haya matendo kwa wanawake wengi sana. Lakini sawa, nilivyorudi Oktoba, blogs na media walisema kwamba Alikiba ametoa talaka. Mwenyewe aliniambia kwamba tayari ametoa talaka kwa mkewe. Lakini baadaye mambo yakaja yakabadilika, akaniambia kwamba waliachana na mkewe tangu mwezi April. Lakini sasa baadaye mambo yakaja yakawa tofauti tena, Alikiba akabadilika na kusema bado yuko na mkewe. Lakini kuna nyingine tena ambayo aliandika huyu mwanadada, analalamika kwelikweli huko mitandaoni. Ameandika tena, naona tax zimekuwa nyingi sana bila kujua the real point. Issue sio kushindwana, issue ni abuse of power, yaani unyanyasaji. Mimi ndiye nilimwacha twice na sikujipeleka eti kwa tamaa, kutaka vya bure. Yeye ndiye alinitaka kwa muda sana. Ameandika hivyo. Mambo za mahusiano ni vitu vya kawaida sana, abuse is not. Ndio maana nimeamua kuongea kwa wazi. Unyanyasaji maana yake ni utu, kuona mtu kama kitu fulani hivi. Unaweza ukasema chochote na kufanya chochote kama unavyotaka wewe, yani ukajikuta kama wewe ni Mungu hivi, eh? Hii ndio ambayo wanawake tusimame nayo. Accept kuacha, do not accept abuse. Ikiwa inamaanisha kubali kuachika au kuachwa, lakini usikubali kunyanyaswa. Pia alishare baadhi ya screenshot za mazungumzo yake na Alikiba kama hapa, hi hi Kiba, Alikiba akamjibu yeye King Kiba, how are you? Alikiba akamjibu I'm good and you? Akamjibu great, it's nice to meet you, where are you? Wakaulizana vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo in short anashare kila kitu kuonesha kwamba ni ukweli kwamba yeye alikuwa anatoka na Alikiba na Alikiba amemnyanyasa, amemwacha, amefanya unyanyasaji wa sijui tuite unyanyasaji gani, sijui unyanyasaji wa kihisia, sijui unaweza kuniambia huu ni unyanyasaji gani. All in all, hizo ndo story ambazo zinaendelea mitandaoni. Ni kuombe subscribe YouTube channel yetu na niwekee comment yako juu ya haya yote ambayo yamehappen kwenye mitandao juu ya mwanadada huyo na King wa Bongo Flava Alikiba.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.